Vile mwananchi mko hapa, kutoka hapa chenye unaenda kukula nyumbani, chenye watoto wanaenda kukula nyumbani ni bidii ya mwananchi mwenyewe. Serikali ni kuweka tu a level environment. Yani serikali tu ni ya kuweka usalama, ikuwe mtu asikupige akunyang'anya ile ambayo uko nayo. Lakini bidii ya chenye unaenda kukula, unalala wapi, ni mwananchi mwenyewe. Na mimi nimeona kama mjumbe yenu kwamba at least si kila wakati mimi nakuja kuwasaidia, lakini leo nimepata nafasi ya kuwaletea pesa hii ya kuboresha ile biashara yenu. Hiyo tu ndio kazi ambayo mimi nimekuja kufanya. Lakini bidii, mtu asije akawadanganya akamwambia ati wananchi wa Kenya vile wanakaa, vile wanakula, ni serikali ndiyo inashughulikia, sijui wajumbe ndio wanashughulikia, ni wananchi wenyewe wanajishughulikia. Serikali ni kuweka tu environment ya wewe kufanya kitu ambayo unafanya kila siku, ndio mkora asikuje kukuhangaisha. Serikali inafaa kutengeneza mahali penye unauzia vitu yako hapo. Unauzia vitu yako hapo, ukae hapo mahali kuna mteja, uuze vitu zako, upate pesa, uendelee mbele. Kwa hivyo Kenya tuko na bahati kwamba tuko na wananchi ambao wenyewe ikifika asubuhi mama mwenyewe anafanya planning vile atapata wapi lunch, atapata wapi supper. Haendi kumnyang'anya mtu yeyote. Anatembea kama ni ndizi yake anauza pale kwa barabara apate pesa ya kusaidia watoto yake. Hata hii fees wamama wengi wanahangaika kuuza shamba, kuuza ng'ombe, kuuza nini, basi kidogo ikuja nayo tunaweka pale na kusonga mbele. Siko namna hiyo. Na ndio mimi kwa ile heshima ambayo niko nayo kwa wananchi wa hapa wa Kimilili, nyinyi mlinisaidia mkanipatia nafasi ya kuwa mjumbe yenu. Sasa hii ni miaka inaelekea 10. Na mimi nikifanya kazi huko Nairobi silipwi ndizi, si mimi nalipwanga pesa ile ambayo mlinipeleka kule. Mumeniweka kwa nafasi ya kutafuta pesa, na hiyo pesa ambayo mnapata kama mshahara, marupurupu mengine ya pesa ya serikali, siwezi nikakula nikamaliza. Ndio mara mingine ile inabaki na sanya na waletea nyinyi, ndio muendelee kuniweka kwa nafasi ya kusonga mbele. So hii pesa ambayo hawa watu wangu wametafuta ya 2.5 million, mimi nimeweka 4.5 million ikuwe milioni 8, ndio watu wengi wafaidike na kufanya ile biashara. Na wale ambao biashara yao walikuwa na biashara zamani, uchumi ikaharibika, biashara ikaporomoka, nataka usanye hiyo watu yote uniletee kwangu, tukae nao tuone vile tutafufua tena hiyo biashara. Mungu kama amekubariki, bariki wengine. Ndio tusanye hii pesa yote ikuwe mingi, 2.5 plus 4.5 ikuwe 8 million, ili wale wengi, wale watu ambao wanafaidika kuwa watu wengi zaidi ambao watafaidika. Ndio siku ya mwisho kule mbele, at least Mungu atanionea huruma aseme huyu Didmus akiwa mjumbe alitoa pesa yake ya 4.5 akaongeza kwa 2.5 ikakuwa 8 million, wamama wakapewa kufanya biashara. Mjue maisha yote ni ya kuhangaika. Hakuna mtu ambaye hahangaiki hii Kenya. Kila mtu anahangaika kutafuta. Hata mimi kama ni mjumbe yenu nahangaika. Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais wetu pia anahangaika, kuna masaibu. Kuhangaika ni kwa kila mtu. Yeah? Kuhangaika ni kwa kila mtu. Hakuna mtu ambaye hahangaiki. Hata rais wetu William Ruto pia majenzi wamemhangaisha, bado anaendelea kuhangaika tu. Dunia tu ni kuhangaika kutafuta ile kitu ambayo unafanya ndio kuwe sawa. Mahali penye hakuna kuhangaika ni mbinguni peke yake. Na hakuna mtu ambaye yuko tayari kwenda mbinguni leo. Hata mimi siko tayari kwenda mbinguni leo. Kwenda mbinguni leo. Wacha tu nihangaike hapa duniani, alafu baadaye huko mbele ndio Mungu akipenda tufanye namna gani? Tuende mbinguni, lakini sio sahi. Nataka sasa kuanza kupeana hizi pesa. Si ndio? So nikiita group, nyinyi wote mnasimama na kiongozi yenu anakuja anachukua pesa, anasimama nyuma yangu. Anapanga laini hapa. Siko namna hiyo? Haya. Saint Benedetta Self Help Group. Wapi chair lady wenu? Wamama hawa pia leo wanapata shilingi 130,000 ya kufanya biashara.
Tuwapigie wote makofi. Haya. Wacha nisimame hapa tupige nao picha, alafu waende waketi, tuendelee na biashara nyingine, si ndio? Basi. Haya. Mnaweza enda mkaketi, ndio tufanye biashara nyingine.